Karibu mtazamaji popote unapoendelea kututazama, karibu katika KBC Channel 1. Kumbuka hii ni sanaa ya Kiswahili kutoka Kindaruma, Musoma hadi Bungoma, huwa tunatazamwa na hapa ndipo nyumbani, maskani ya burudani. Lazima tukualike ualikike. Wanakwambia wenye shughuli ya maji ya shingo, hapa ndipo maskani ya burudani. Kumbuka ni shule ya BrownHill katika makao makuu ya Kayole, na hapa ndipo tumetua leo. Kumbuka utasikiliza sauti zao. Kayole, BrownHill, BrownHill. Sauti mtazamaji za kumtoa nyoka pangoni, hizo ndizo sauti za kumbembeleza mtoto akalala. Na hapa ndipo shuleni, na hapa ndipo darasani, hapa ni chukwani ambapo tutakuwa tunapiga tathmini na kusikiliza, je, vipaji vyao vimezalisha kitu gani? Hapa ndipo tutakuwa tunapokea kila aina ya burudani na kualika kwenye show, angalau tupige mbizi na makafi pamoja. Jina langu ni Double M Mathias Momanyi.
Barabara kabisa mtazamaji, ni shule ambayo ilibuniwa mnamo mwaka wa 2012 mtazamaji. Ni shule ambayo ilianza kama tu kikundi cha kijamii, lakini miaka 12 baadaye ni shule ya kibinafsi ambayo imesimama. Ni shule ambayo ilishtua wengi mnamo mwaka wa 2016 baada ya kuandikisha matokeo mazuri katika mtihani wa kitaifa wa KCSE, wakati ambapo waziri wa elimu alikuwa Daktari Fred Matiang'i. Ni shule ambayo inapatikana katika eneo hili la Kayole, lakini tu ni eneo bunge la Embakasi ya Kati. Wenyewe wanasema kwamba huku tuko Eastlandos, na leo sanaa ya Kiswahili imetua Eastlandos ndani ya shule ya BrownHill Secondary School. Kwa najaribu kutafsiri kwa Kiswahili nikaona mtazamaji nitakukoroga, na haina haja ni kukukoroge mtazamaji mahali popote ulipo, karibu. Kumbuka ni kipindi ambacho kinawapatia fursa vijana mbalimbali kutoka shule mbalimbali za upili kote nchini kuonyesha weledi wao, hususan katika swala zima la uchambuzi wa vitabu, misamiati, lugha, vipaji na vile vile pia miondoko mbalimbali. Mtazamaji, Waswahili siku zote wanasema kwa nini tuandike na mate ilhali wino upo? Karibu kwenye kipindi Sanaa ya Kiswahili kupitia runinga yako nayo enzi ya KBC Channel 1. Mimi ni mmoja wa shikadau, jina langu naitwa Rashid Mwamkondo, usicheze mbali.
Asante sana rubani mwenzangu Rashid Mwamkondo. Kumbuka mtazamaji, tutakuwa tunapiga hatua hii katika hali nzima kuhakikisha kwamba tunaganga tukampa mgonjwa matumaini, lakini mgonjwa si mwingine ni mwanafunzi. Hapa atakuwa anakuelimisha kupitia talanta zake, alafu pia atakuwa na jaji ama watakuwepo na majaji ambao watakuwa wanatathmini shughuli hii. Hatupo peke yetu, upande wetu majaji wapo wameketi angalau kutuwezesha kuanzisha shughuli hii. Tuende kwao moja kwa moja, tuanze naye Mwalimu Kombo Kikechi.
Safi, nashukuru sana Mathias Momanyi kuwa katika maeneo haya, yaani katika shule hii ya BrownHill ambayo inapatikana katika kaunti ndogo ya Embakasi, yaani maeneo haya ya Eastlands, na tumepokelewa vizuri sana na wasimamizi wa shule hii. Mimi ni mmoja wa majaji kama mlivyoelezwa, ni Kikechi Kombo, mwandishi wa vitabu vya shule ya JSS na shule ya upili. Tutaelekeza wanafunzi mahala ambapo watakwenda upogo na vile vile mahala ambapo watatia fora, tuwahimiza waweze kutia vizuri sana, na mwingi wa matumaini kwamba wanafunzi watashiriki vizuri ili kufikia mwisho wa kipindi hiki sote tuwe tumeelimika na kuburudika. Wama husema kichango ni kuchangizana. Nashukuru bingwa.
Asante sana, asante sana Mwalimu Kombo Kikechi. Tutakwenda kwake binti angalau pia ajitambulishe na kutuwezesha kumtambua.
Asante. Kwa majina naitwa Mwalimu Maulin Mokaya, nafunza somo la Kiswahili na jiografia katika shule hii ya BrownHill Secondary. Karibuni.
Asante sana mtazamaji, kumbuka jamvi tumelikalia na hapa eneo hili tumelitua. Hivi basi inamaanisha kwamba tupo ange kukupatia burudani. Ingia katika KBC Channel 1 kwenye YouTube channel, fuatilia sanaa ya Kiswahili, kipindi chako maridadi. Rashid.
Naam, mtazamaji, baada ya utangulizi huo wa awali, bila shaka ni kipindi ambacho kuanza lazima tupate wimbo wa taifa letu la Kenya na ule wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kabla ya kuweza kuingia ndani zaidi ya kipindi hiki. Na bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika, dakika ni za sanaa mtazamaji. Tuwapishe wanafunzi ambao watatufungulia kwa wimbo wa taifa letu tukufu la Kenya.
E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi.
Ahlan wa sahlan wa marhaba mpenzi mtazamaji, baada ya kuweza kupata wimbo wa taifa la Kenya na ule wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao ndio kianzio kikuu cha kipindi Sanaa ya Kiswahili. Endapo mtazamaji bado umekodoa macho yako kodo kodo kwenye runinga unayoenzi ya KBC Channel 1, kumbuka ni runinga pekee katika taifa la Kenya inawapatia wanafunzi fursa ya kuweza kuonyesha vipaji vyao na weledi wao katika lugha sanifu ya Kiswahili. Kumbuka Afrika Mashariki, aghalabu lugha yetu ambayo inatukutanisha pamoja ni lugha ya Kiswahili. Na kwa sasa mpenzi mtazamaji, ndio kipindi kinaanza. Kumbuka ni kipindi chenye sehemu nne kuu. Sehemu ya kwanza ni kipaji changu, sehemu ya pili bunge la mwanafunzi na chemsha bongo, sehemu ya tatu fasihi na uchambuzi wa vitabu, kisha sehemu ya lala kwa mkono wa buriani, aghalabu sio biriani, ni sehemu yetu ya dansi. Lakini kwa sasa mtazamaji, je, wajua kwamba eneo hili la Eastlands ndiko ambapo hapa jijini Nairobi vipaji vingi sana vimetokea? Kama hujui, tizama kitakachojiri. Lakini kwa sasa niwapishe wanafunzi katika kundi la kwanza la shairi kwenye kipindi Sanaa ya Kiswahili. Wanafunzi, fursa ni yenu, mtuoneshe kipaji katika kughani na kukariri mashairi.
Sisi malenga tuliokolea toka shule ya upili Kilima cha Udhurungi, twababata na mihadarati, twende nalo. Koti langu ninavua ili nipate kunena, mwili wangu unaloa japo mie sijanona. Ulimi wanichochea, nina neno kwa vijana, mihadarati na pombe vina madhara mabaya. Si vijana si mababu, wengi wavuta sigara, wamesahau wajibu, pombe ya wateka nyara, kama vile uraibu na mengineyo madhara. Mihadarati na pombe vina madhara mabaya. Vijana wengi wadogo wamekuwa vibogoyo, huangukia magogo nako kuongoza kwayo. Pombe huleta mapigo kwa wale. Mihadarati na pombe vina madhara mabaya.
Jeshi ya malaika yanapaza sauti yakisema, mtakatifu ni Bwana. Maelfu kwa maelfu yanapaza sauti yakisema, mtakatifu ni Bwana. Na sisi watoto wako tunapaza sauti tukisema, mtakatifu ni Bwana. Majeshi
Majeshi ya malaika
yanapaza sauti yakisema, mtakatifu ni Bwana.
mtakatifu,
Maelfu,
maelfu kwa maelfu yanapaza sauti yakisema, mtakatifu ni Bwana.
oh majeshi,
Majeshi ya malaika yanapaza sauti yakisema, mtakatifu ni Bwana.
oh maelfu,
Maelfu kwa maelfu yanapaza sauti yakisema, mtakatifu ni Bwana.
na sisi watoto,
Sisi watoto wako tunapaza sauti tukisema, mtakatifu ni Bwana.
oh majeshi,
Majeshi ya malaika yanapaza sauti yakisema, mtakatifu ni Bwana.
oh maelfu.
Maelfu kwa maelfu yanapaza sauti yakisema, mtakatifu ni Bwana.
Ujambo mpenzi mtazamaji, langu jina Felix Ochola. Karibu kwenye runinga ya Sema Kweli, habari za hivi punde. Haya ndiyo yaliyomo. Fahali wawili wawania cheo cha kiranja mkuu katika eneo bunge la BrownHill. Wanunuzi wasusia kununua bidhaa yenye bei ghali katika soko la BrownHill. Chema chajiuza, kibaya chajitembeza, ndiyo kauli ya watunza mazingira katika eneo bunge la BrownHill. Katika gumzo la leo, je, wafahamu sifa za kiongozi bora? Tuma jibu lako kwa nambari 622. Taarifa kamili. Fahali wawili wawania cheo cha kiranja mkuu katika eneo bunge la BrownHill wanapambana tangu muhula wa tatu uanze, ambapo mwenzetu amekita kambi eneo hilo.
ana maelezo zaidi.
Abe, na kupata vizuri sana mwenzangu, nikiwa katika eneo bunge la BrownHill, ikiwa ni kipindi cha uchaguzi. Kinyang'anyiro kikubwa kilishuhudiwa baina ya Maxwell Ouma almaarufu BU wa chama cha ushirika na Sandra Akinyi almaarufu Sandy wa chama cha Tendakazi. Wawili hawa wamekuwa kama fahali katika eneo bunge hili. Kampeni zilianza kufanywa kwa mihemko na bashasha, huku wafuasi wao wakikinzana. Hata sasa hivi bado kampeni zinaendelea. Swali ni je, kati ya hawa vigogo wawili ni nani atakayechaguliwa kuwa kiranja mkuu wa shule? Kutoka eneo bunge la BrownHill nikiripotia runinga Sema Kweli, ni mimi wenyu Vincenza Awuor.
Wanunuzi wasusia kununua bidhaa yenye bei ghali katika soko la BrownHill, ambapo wanajiuliza wanunue gani na waache gani. Mwenzetu ana maelezo zaidi. Karibu.
Naam, na kupata vizuri sana mwenzangu. Masuala ya uchumi yanawatia kiwewe wanunuzi wengi, hasa wanagenzi katika soko hili la BrownHill. Bidhaa muhimu kama mandazi na parachichi zikiwa zinauzwa kwa bei ghali mno, ikizingatiwa kuwa ni ndogo sana. Wanafunzi wengi wanalalamika kuwa haziwezi kuwatia minyoo. Kutoka kwenye soko la shule ya upili ya BrownHill, mniite Flavian Minza.
Naam, asante Bi Flavian kwa maelezo. Chema chajiuza, kibaya chajitembeza. Hiyo ndiyo kauli na watunza mazingira katika eneo la BrownHill, ambapo wanajigamba kuwa wao ndio bingwa la klabu ya mazingira. Karibu Robert Maina.
Naam, asante sana Bwana Felix. Wakazi wa eneo hili la BrownHill wajivunia mazingira safi. Kutokana na mazungumzo baina yetu na wakazi wa hapa, imebainika ili kutunza mazingira, mikakati iliyowekwa ni pamoja na kuwepo kwa mapipa ya taka katika kila kona ya eneo hili, misala na kuwekwa kwa sentensi na za kunawa kila mahali. Kutoka eneo la BrownHill nikiripotia runinga ya Sema Kweli, mimi wenu Robert Maina.
Asante Bwana Robert Maina. Hayo ndiyo habari za hivi sasa, tutarejelea muda usio mrefu.
Kwa majina ni Wesley Agunda kutoka shule ya upili ya BrownHill kidato cha tatu, na huu ndio mchoro wangu. Mnavyoona hapa ni mchoro wa simba. Niliuchora picha hii kuwahimiza wanafunzi wenzangu kuwa na ujasiri kama simba na kufuata ndoto zao.
Mbele yenu ni Alexander Owino kutoka shule upili ya BrownHill kidato cha 4, na huu ndio mchoro wangu. Mchoro huu una bunduki na njiwa mnavyoona. Bunduki hii imefungwa na haliwezi toa risasi, kuashiria kwamba tunafaa kupunguza utumiaji wa bunduki na tuhimize amani nchini wetu, kwa sababu bila amani hakuna maendeleo, ushirikiano na umoja.
Nadhani mwenye macho siku zote haambiwi tazama. Umeweza kuona wanafunzi wa shule ya upili ya BrownHill kutoka eneo la Embakasi ya Kati wakiwasilisha hapa viwasilisho mbalimbali, ikiwemo mtazamaji, mashairi, wimbo na vile vile pia uchoraji, zaidi ya yote tasnia ya utangazaji. Hivi ndivyo vitu ambavyo sanaa ya Kiswahili kupitia shirika la utangazaji nchini na runinga yake nambari 1 KBC Channel 1 hufanya. Mtazamaji, kipindi hiki kitakuwa kinachukua pumziko fupi, lakini usicheze mbali. Katika muda usomeza punje, mwenzangu mwalimu Mathias Momanyi atarudi hapa na mfumo tofauti, ikiwa ni sehemu yetu ya pili ya kipindi hiki Bunge la Mwanafunzi na Chemsha Bongo. Zidi kututazama.
Sadakta mtazamaji, siku zote wanakuambia Waswahili hapa katika burudani, Waswahili wana mambo. Mwalimu Kombo kamuuliza Mwalimu Mambo, nifanye vipi katika mambo ambayo nimeyafanya yakaunda jambo?
Akamjibu Mwalimu Kombo, lazima ujue kwamba usifuge ndwele na waganga watele, hilo ndilo jambo. Kisha likatunga umbo, ndilo tungo hilo. Mtazamaji, tupo katika bunge la mwanafunzi na hapa wapo tayari kujadili mada isemayo kuwa serikali imedhibiti swala la utoaji hongo. Kuna ukweli katika hii kauli kweli? Hongo barabarani? Waulize wanaotoa kadongo, wanaotoa chichiri, chirimiri na hata chai ukipenda rushwa. Mlungula utatolewa kwa miaka mingapi? Na haya yakiendelea, si hospitalini, si ofisini, katika shule mbalimbali na vyuo, si taasisi mbalimbali za afya na hata usafiri, hata magerezani, mpaka hata pia mahakamani. Hii rushwa tutadhibiti namna gani? Wanafunzi wa BrownHill wapo tayari sasa hivi ni wabunge kulijadili hili katika bunge la mwanafunzi. Wana siri gani? Tusikilize kwanza wakijitambulisha. Jina lako nani, mdogo wangu?
Majina ni Walcott Omondi, kigogo wa Kiswahili, mwanafunzi wa kidato cha tatu.
Asante sana mbunge.
Kwa majina ni Ayuka Silvans, gwiji wa Kiswahili kidato cha tatu.
Asante sana wiji mbunge huyo. Jina lako nani binti?
Kwa majina ni Natasha Nzisa, mwanafunzi wa kidato cha tatu.
Nani kama wewe? Asante sana. Upande wangu wa kushoto pia wabunge wapo wametulia tuli. Tuanze naye binti, jina lako?
Kwa majina ni Faith Mchisa, mwanafunzi wa kidato cha nne.
Asante sana mbunge Fei. Jina lako nani mbunge?
Kwa majina ni Witela Dhiambo, kidato cha nne.
Asante sana mtoto wa Mungu. Jina lako nani mbunge?
Kwa majina ni Daniel Ondigo, mwanafunzi wa kidato cha nne.
Asante sana mbunge wangu. Hivi baada ya wao kujitambulisha, hebu tusikilize wanatuambia namna gani. Naambiwa kwamba hawa ndio wanakubali. Katika upande wangu wa kushoto leo tunawapatia jina Jasiri, upande wangu wa kulia ndio Shujaa, wanapinga kauli hiyo. Hebu tuanze na nyinyi, mnakubali vipi?
Asante sana Kinara kwa kunipa fursa hii kuunga mada. Serikali inaweza kuwahamasisha na kuwaelimisha abiria wanaoabiri magari mabovu na yasiyo na vidhibiti mwendo kwa kuwaripoti ili wafunguliwe mashtaka. Isitoshe, serikali inaweza kuwa samahani.
Usiogope. Anaendelea kuwaza na kuwazua, mwenzake anaweza kuendelea akiwaza zaidi. Unasemaje kuhusu hili swala?
Asante sana Spika kwa kunipa fursa hii ya kuunga mada. Kwanza ningependa kusema kuwa serikali itafaulu kudhibiti uchukuaji hongo barabarani kwa kuwa serikali imeanzisha mradi wa kuweka kamera za video katika barabara kuu za mjini. Na kwa kutumia njia hiyo wataweza kuwanasa maafisa wanaopokea rushwa na wale wananchi ambao wanapeana mlungula kwa urahisi, na watakaponaswa watafunguliwa kesi mahakamani na kuhukumiwa iwapo watapatikana na hatia. Asante.
Makofi kwake. Binti amekataa katakata, anasema ulimi unaniuma, nipe mikrofoni nimweleze kinaga ubaga. Mpe.
Asante Spika kwa kunipa fursa hii kupinga mbunge mwenzangu. Na kamera hizi za video zikiwekwa zinaweza kupata shida ama stima zaweza kuwa na hitilafu fulani, au pia huyo mtu anayefanya kazi katika afisi hizo za kuweza kuchukua hizo kamera za video na kuweka ushahidi huo anaweza hongwa kwa urahisi na maafisa wa polisi ndio aweze kuharibu ushahidi huo na asipelekwe kotini, na pia wanaweza kupoteza pia data hiyo. Asante.
Piga makofi huyo mtoto. Anakitema Kiswahili kitamu tu. Mbunge.
Ningependa kutofautiana na mbunge mwenzangu.
Mweleze.
Asante sana Spika kwa kunipa fursa hii. Ningependa kuambia kuwa serikali ilipoanzisha mradi huu wa kuweka kamera za video katika barabara kuu mjini, hawakuwa wanaziweka tu, ila walioandikwa kazi kwenye afisi zile walikuwa wameshafanyiwa utafiti na uchunguzi na kujulikana kuwa hawawezi pokea hongo yoyote wala rushwa na hawatakubali kuhongeka kirahisi. Na bado pia walioandikwa kazi afisini mle Wanaweza kulipwa mishahara ambayo inawatosheleza kujikimu kimaisha, ndiposa hawezi chukua rushwa hizo za pesa kidogo. Asante.
Mpige makofi tena huyu. Naona mbunge amekataa. Mbunge amesema siachwi nyuma. Hebu sisitiza.
Ningependa kuongeza kwa hoja ya mwenzangu. Isitoshe, maafisa hao walioteuliwa kufanya kazi katika tume hizo ni wazalendo na pia wangependa kumaliza ufisadi katika nchi yao kwa sababu ni jambo lisilo zuri. Asante.
Kwa hivyo hawavuki wakubali hii kauli, sio? Hawatakubali. Naona kaka hapa anasema mbunge, nipe mikrofoni. Tumekupa.
Asante sana Spika, naomba kutofautiana na mwenzangu. Nasema kuwa serikali inaweza chelewesha mshahara ya hawa wanaofanya kazi kwa hizo afisi, na kwa hivyo wanaweza toka na kwenda barabarani kuchukua hongo na kuzipokea kwa haraka sana na kwa urahisi.
Kwa hivyo mshahara ukichelewa wanajitibu barabarani. Makofi mpigie huyu. Hey. Haya, tumuone mbunge pale anasema haiwezekani. Unasema kwa nini?
Ningependa kupinga mbunge mwenzangu Silvans na pia Natasha.
No.
Natasha amesema kuwa video za kamera zinaweza kuharibiwa na hali ya anga, lakini video za kamera hizo huwekwa juu sana ambapo mtu hawezi zifikia. Sasa ni vigumu sana kuvipata na pia kuviona. Asante.
Okay. Mbona mmemwacha pia? Mtazamaji, hivi kwamba polisi wetu nchini wameokoka, hizi tabia waliacha kitambo. Unakubali? Hebu unasemaje?
Serikali imeweza kutenga tume tofauti tofauti za kukabiliana na ufisadi. Kwa mfano tume ya EACC ambayo inakabiliana na ufisadi. Hivyo basi wanaweza kuangamiza ufisadi nchini.
Aha. Bwana, jibu hilo.
Samahani Spika, naomba kutofautiana na yeye. Nasema serikali imetenga hizo mashirika, lakini bado wanatenda hizo mambo. Sasa kwa mfano wanapotoa hongo na kupelekwa kotini na bado wanatoa tu hongo zingine bado na kuachiliwa na bado kuendelea na hizo tabia zao hasi.
Yaani hizo mashirika hizo, hongo hizo, mambo kweli, makofi mpigie. Anisa anasisitiza pia. Anisa, unasemaje lakini?
Naam, ningependa kumuunga mkono mbunge mwenzangu nikisema shirika hizi hazitoshi na pia waliotengeneza shirika hizo ni wafisadi. Tuna uhakika kwamba tukipeleka kesi zetu huko kotini watazisikiliza kweli ama wataziacha tu? Ni watu wangapi wamepeleka kesi zao kotini wakisema wakiwa na madai kuwa wamechukuliwa hongo na pia magari zinaharibika barabarani, ajali zinasababisha vifo mingi. Je, hii shirika la EACC lina ushahidi kamili wa kuweza kupeleka watu kotini na washikwe na waweze kuhukumiwa hata kifo au watolewe kwa dhamana ya juu zaidi?
Naam, ndiposa kuna mashirika kama shirika la uadilifu ambalo linahusika na kukabiliana na mambo ya ufisadi na mambo ya na pia tuna
Umelemewa ujiunge hapa. Naona mbunge amelemewa. Unasemaje?
kuna mashirika kama shirika la uadilifu ambalo linajitahidi kadri ya uwezo wao ili kukabiliana na swala hili. Asante.
Asante sana. Wa mwisho hapa ni mbunge pale anamaliza. Unasemaje katika hilo?
Ningependa kutofautiana naye pia hapo.
Tofautiana naye.
Nasema kwamba tumeona visa vingi kwamba tukiwapeleka hao wafisadi kotini, tunaona kwamba wanaachwa huru na kuendelea tena barabarani kutoa hongo. Yeah.
Ndiposa serikali imetoa sheria kali kwa watu wanaoshiriki katika ufisadi. Unaweza hata kupoteza kazi yako Pale ambapo unashiriki katika ufisadi.
Mpa maliza naye. Unasemaje mama?
Ningependa kumuunga mwenzangu mkono kwa kusema kuwa tunavyoona katika serikali yetu ni miaka 2 sasa rais amekuwa katika kiti na tunaona jinsi anavyoendelea kukabiliana na ufisadi. Viongozi wote walio wafisadi wanatolewa katika mamlaka na pia wanaopokea hongo na rushwa wanaweza kutolewa kwa dhamana ya juu sana wakipelekwa kotini.
Ha?
Asante.
Mpige makofi huyu. Amekupongeza sana, wamekupongeza Mheshimiwa Rais, wabunge hawa wadogo kwamba umepambana na ufisadi kwa miaka miwili hii iliyosalia. Je, ni lipi litafanyika? Huku shirika la kupambana na ufisadi nchini EACC likiwa katika hali ya njia panda, je, watapata suluhu katika mchakato huu mzima wa kupambana na ufisadi? Hili ni zimwi, zimwi ambalo linahitaji kukatwa kichwa na mkia pia. Lakini kumbuka wabunge wamesema, majaji watasema nini? Hayo yote tisa ndani ya Sanaa ya Kiswahili. Niite mtu kwao Mathias Momanyi. Usiondoke, nikirudi itakuwa ni Chemsha Bongo. Asante sana mtazamaji. Wakati mwingine wanasema Waswahili kwamba tukutane ukumbini tujifundishe mambo mengi, lakini hapa tupo darasani, hatupo bungeni tena. Hapo wataweza kutathmini, wataweza kuzichanganua kauli mbalimbali na maswali wakatupa majibu. Hapo wanafunzi wa BrownHill, tuanze na wewe. Jina lako nani?
Kwa majina ni Yahya Hassan, kidato cha pili.
Asante sana Hassan. Jina lako nani mdogo wangu?
Kwa majina ni Mboya Austin, kidato cha pili.
Asante sana kaka Mboya, nani kama wewe? Jina lako nani mdogo?
Kwa majina ni Ahmed Adano, kidato cha pili.
Asante sana Ustad Hamed Adan, asante sana. Jina lako nakuita nani mdogo?
Kwa majina ni Gideon Wanyama, kidato cha pili.
Asante sana Papa Wanyama.
Kwa majina ni Juma Lucas, kidato cha pili.
Inapendeza sana mjomba. Jina lako nani mami?
Kwa majina ni Sovia Luseno, kidato cha nne.
Asante sana mtoto wa Mungu. Unapoingia sasa katika BrownHill, wanakwambia vitabu tunavichambua, kauli tunadadavua, lugha tunaitambua. Moja kwa moja kwenye swali la kwanza. Ainisha virai. Gari zuri lilinunuliwa jana. Tuanze na binti.
Gari zuri, kirai nomino,
Gari zuri, kirai nomino,
lilinunuliwa jana,
lilinunuliwa jana.
kirai kitenzi.
Kirai kitenzi. Makofi. Itunge sentensi hii kwa kuzingatia wakati timilifu. Mgeni mheshimiwa alitoka Nairobi.
Mgeni mheshimiwa atakuwa ametoka Nairobi.
Umechanganya takuwa, lakini mgeni mheshimiwa ametoka Nairobi. Mpige makofi pia. Tambua yambwa na shina katika neno amempiga. Yambwa.
Ni m m na shina ni piga.
Shina.
Pig.
Piga.
Pig.
Pig.
Naam.
Shina la kitenzi, sio?
Kitenzi.
Makofi mpigie. Swali jingine. Naona mnakuja vizuri sana lakini lazima nitaongeza simiti. Unda nomino mbili kutokana na kitenzi dhalimu.
Dhuluma,
Dhulma ni nomino ya kwanza, ya pili tena udhuluma.
udhuluma, udhuluma.
Udhuluma,
Nimesema dhuluma ya kwanza.
maajabu na miujiza. Unasemaje mjomba? Dhulma ni ya kwanza, ya pili udhalimu.
Udhalimu.
Mpiga wanyama makofi papa. Nini maana ya istilahi hizi? Pijini. Nini maana ya pijini?
Pijini ni lugha inayochipuka baina ya watu wanaozungumza katika lugha kuu, katika lugha moja kuu.
Rudia kwa jiamini.
Pijini ni lugha inayochipuka baina ya watu wanaozungumza katika lugha kuu.
Na Krioli
Krioli ni pijini iliyokomaa.
iliyokomaa. Mpiga makofi Hasani.
Nani kama Hasani hata umpe sahani ya wali atakuchambulia pia. Tupate mwingine hapa. Tofautisha lahaja na lafudhi.
Lahaja ni vijilugha vinavyozalisha lugha kuu, kwa mfano lahaja za Kiswahili.
Ehe. Na lafudhi?
Ilhali lafudhi ni upekee wa matamshi katika ndimi za mzungumzaji.
Yaani upekee katika matamshi na ndimi za wazungumzaji fulani, sio?
Naam.
Ndio lafudhi ama lahaja?
Lafudhi.
Mpige makofi binti huyu. Swali la mapisi, wanasema historia. Nitajie haya mambo katika Kiswahili. Ocean, lake, river, dam.
Ocean, bahari.
Ocean, Bahari.
Lake,
Lake, Ziwa.
ziwa. River, mto.
River, Mto.
Then
Damu. Niambie damu. Jamaa amekwama hapo. Ameanza vizuri. Unajua vile vitisho. Unaanza kwa kutisha damu.
Mwalimu, Damu.
Eh?
Damu.
Ati damu.
Damu ni simba. Simba.
Sikiliza huyu anatoa damu. Hey! Masinga damu. Mtazamaji unasikiliza damu hapo anasema damu. Wanyama wanasemaje papa?
Damu ni bwawa.
Bwawa, mpige makofi ubingwa. Mtajie Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Samia Hassan.
Anaitwa?
Samia Suluhu.
Anaitwa?
Samia Suluhu. B Samia Suluhu.
B Samia Suluhu Hassan, sio? Piga makofi pia. Swali la mwisho la mapisi kwenu. Kaunti zetu tunazitambua, sio? Hasani na Adan, Mandera ni kaunti nambari gani?
Mandera nambari 9.
Amesema nambari 9. Jaji atatuambia kama amepata. Garissa?
Namba 7.
Nambari 7.
Naam.
Haya. Twende kwa majaji polepole na kamera. Nione kama wamedhibitisha kupata. Piga picha wangu aende pale. Mwalimu Kombo? Amepata? Bwana kweli ametoka huko.
Bado.
Hasani, Garissa nambari?
Bado.
Amesema Garissa nambari 7.
Bado.
Amenoa. Atakuwa anatujibu Mwalimu Kombo akiwa na jaji mwenzake. Mpenzi mtazamaji, kumbuka hii ni sanaa ya Kiswahili. Twende kwa majaji watupatie kauli zao na tathmini kwa kina baada ya kusikiliza wanafunzi hawa.
Safi, na shukuru sana Mathias Momanyi katika vitengo hivi viwili, yani katika kitengo cha bunge la mwanafunzi na katika kitengo cha Chemsha Bongo. Na kwa kweli wapata kwamba tunapoangalia namna walimu hawa walivyoandaa wanafunzi hawa, yani Kennedy Olango, Kennedy Odinga, Albert Ojuka, Maureen Mokaya na Millicent Wamola, hakika wapata kwamba wameandaa wanafunzi hawa kwa njia inayostahiki, na ikiwa ni wanafunzi wa kidato cha 4, basi tuna wingi wa matumaini kwamba watafanya vizuri katika mtihani wao. Katika kitengo cha Chemsha Bongo, serikali inaweza kudhibiti uchukuzi wa hongo barabarani. Hakika wapata kwamba wanafunzi walielewa kwamba ni swala la mjadala, na wakawa vile vile wakaelewa, wakabaini hasa hoja kuu ambazo zilikuwa zinajitokeza katika swala hilo, na kwamba wakasema kwamba kuna matumizi ya teknolojia hususan katika kudhibiti swala hili, ambapo kuna kamera ambazo zimewekwa barabarani, vile vile kuna sheria za barabarani ambazo zimetungwa, na wapata kwamba kukabiliana na swala hili, na wapata kwamba kukabili utovu wa aina hii, na wapata kwamba unawalenga raia pamoja vile vile na polisi. Elimu pia na uhamasishaji wa raia, ambapo waliweza kubaini pia kuboresha mazingira ya kazi, ambapo walisema mshahara hasa uwe nafuu kwa maafisa hawa wa trafiki na moja kwa moja. Lakini wapata kwamba swala kuu ambalo limelemaza swala hili ni ufisadi ambao unajitokeza, na ufisadi huu umechangiwa na raia pamoja na hasa maafisa hawa wa trafiki. Kwa hivyo ndio hasa kigezo kikuu cha ambacho kigezo kikuu ambacho kimeleta dhana hii ya kutodhibiti swala hili la hongo barabarani, kwa sababu kwamba raia kwa namna moja Wanatoa hongo baada na vilevile afisa wa polisi wanakabidhi swala hili la hongo. Pia wakabaini kwamba suluhu ni kuweka taasisi huru za uchunguzi ambazo huchukua hatua dhidi ya vitendo hivi vya upokeaji hongo, na kwamba bila kuingiliwa na vyombo vingine vya serikali. Kwa hivyo ndio inaweza kuwa suluhu kubwa. Katika kitengo cha Chemsha Bongo uliouliza maswali kuhusu virai, wakaweza kubaini kirai nomino, kirai kitenzi. Natumai pia wataweza kubaini virai vielezi na virai vumishi. Hali timilifu wakabaini kiambishi me ambacho kinachotokeza yambwa, pia wakabaini yambwa pia ni shamirisho, na shina labda kwa mtazamaji pia ni mzizi, na uundaji wa maneno pia wakaweza kubaini. Katika swala la isimu jamii ukapeleka katika pijini kwamba ni lugha ambayo inazuka baina ya jamii mbili ambazo zinazungumza lugha tofauti kwa minajili ya mawasiliano. Na sasa wazao wao wanapotumia ile lugha ambayo wanaitumia hii pijini, sasa ndio inakuwa ni kiriori, yani ambayo pijini ambayo imekomaa. Lahaja ni lugha vidogo vya lugha kuu. Kwa mfano lahaja za Kiswahili kuna Kisiu, Kipate, Kiamu, Kigazija, Kimtang'ata na kadhalika. Kwa hivyo pata kwamba lugha kuu ndio Kiswahili na upekee wa uzungumzaji ndio lafudhi. Kwa Kiingereza wanasema accent. Nashukuru bingwa. Natumai wanafunzi hawa wamefanya vizuri katika kitengo hicho, na ikiwa nitawapa alama basi ndio watunukia alama 85, yani A play.
Mwalimu ambaye ni karimu sana, alama nyingi hizi 85 A, alama bora sana. Tusikilize Bi Molin Mokaya.
Haya, asante kwa fursa hii. Katika kitengo cha mjadala pamoja na chemsha bongo, tunaona kuwa wanafunzi wameweza kuonyesha ukakamavu na ufahamu mzuri wa maswali ambayo walipatiwa, lakini kuna changamoto chache kama makosa ya ngeli. Kwa mfano, mwanafunzi mmoja alisema kuwa magari zinaharibika. Magari yanaharibika. Kwa hivyo pale kuna makosa hayo ya ngeli, na pia ni kwa sababu ya sheng, matumizi ya sheng sana. Katika chemsha bongo tunaona kuwa wanafunzi wana ufahamu mzuri wa virai, lakini tatizo lilikuwa kuwa walikuwa na haraka ya kujibu maswali. Wameambiwa kuwa wabadilishe sentensi katika hali timilifu, lakini kidogo akaweka katika hali timilifu wakati ujao. Kwa hivyo mwanafunzi angechukua wakati asikilize swali vizuri. Na pia katika maswali ya uundaji nomino kulikuwa na kosa kidogo tu, lakini natumai alijua kosa lake akasaidiwa kulirekebisha. Haya, katika kuwapatia alama naweza kuwapa alama 80.
Asante sana. Alama ngapi?
80.
80. Bi Mokaya na hekaya zake kweli, mgumu wa alama. Makofi mpigie. Nakwambia hapa raha tele mtazamaji, unaposikiliza sanaa ya Kiswahili na kutazama, bila shaka unapata picha kisha unapata kujielimisha. Hapo ulipo nyumbani, shirikiana na mzazi wako kufanya utafiti zaidi kuhusu kaunti zote, nambari ngapi katika nambari 47, kaunti yako nambari gani? Shirikiana na mzazi wako kutambua hilo. Katika CBC mambo ni yayo. Hii ni sanaa ya Kiswahili. Tukirudi fasihi. Barabara mtazamaji, sadakta zaidi. Kumbuka Mswahili anakuambia mcheza kwao utuzwa, mfungwa bao usema nini? Hii ni sanaa ya Kiswahili na hapa wapo tayari kujitambulisha. Nianze na Simba, jina lako ni nani?
Kwa majina naitwa Mkami Maureen, kidato cha tatu.
Asante sana Mukami. Jina lako nani?
Kwa majina ni Galen Sami, kidato cha tatu.
Asante sana mjomba. Jina lako nani?
Kevin Allan, kidato cha tatu.
Kevin Allan, cheza kama Haaland vizuri sana. Nacheza vizuri zaidi. Upande huu wangu wa kushoto kunaye mmoja hapa, binti.
Kwa majina ni Natasha Nzisa, mwanafunzi wa kidato cha tatu.
Natasha Nziza, asante sana.
Kwa majina ni Faith Muchisa, mwanafunzi wa kidato cha nne.
Inapendeza sana mtoto wa Mungu.
Kwa majina ni Uchela Dhiambo, mwanafunzi wa kidato cha nne.
Barabara kabisa, tusifuge ndwele na waganga wa twele. Tuanze sasa hivi, wasikilize. Binti, unayafanya makubwa bure mwenzangu. Unafahamu vizuri kuwa hiyo si hulka yangu. Sasa mimi nina haja gani kuuvunja mji? Weka dondo hili katika muktadha wake.
Maneno hayo ni ya Sara Anamwambia Yona wakiwa kwao nyumbani.
Maneno ya Sara, anamwambia Yona wakiwa kwao nyumbani,
Anamwambia maneno haya baada ya mvutano baina yao, ambapo Yona anamwambia Sara kuwa anamchonganisha na wanawe.
anamchonganisha na wanawe. Yeye alikuwa yeye ni mzigo kwao, sio?
Naam.
Usema unaitwa nani?
Kevin Allan.
Mpiga makofi Kevin. Bainisha Ziza toni ya msemaji.
Toni ya msemaji ni toni ya masikitiko. Anasikitika kwamba Sara anasikitika kwamba Yona anamuona kama yeye ni mchonganishi kati yake na watoto wake.
Piga makofi Nziza. Mtoto mwerevu. Msemaji amepitia dhiki na mizingile mbalimbali katika jamii yake. Tambua dhiki hizi alizozipitia. Tuanze naye binti.
Tunaona katika kitabu kuwa Sara mwanzoni akiwa wamefunga pingu ya maisha, Sara na Yona wanaishi kwa furaha, lakini muda unapozidi kuendelea, Sara na Yona wanakosa kujaliwa na watoto, na wanakijiji wanamshawishi Yona aweze kuoa mke mwingine, ndiposa anaingiwa na unyanyapaa na kuanza kubugia pombe.
Asante sana, mpige makofi huyu. Onesha namna maudhui ya migogoro yanavyojitokeza katika dondo hili. Tuanze sasa na mtoto wa Mungu.
Maudhui ya migogoro inajitokeza wakati ambapo Sara anakosa kujaliwa na mtoto wa kiume, naye Yona anaanza kumpa kichapo cha mbwa na kumpelekea kupata maradhi ya moyo.
Ongezea.
Maudhui ya mgogoro inajitokeza baina ya Buju na Neema katika suala ya kumpeleka Lemi kucheza na kuongelea na marafiki wake. Hii ni baada ya Neema kumwambia Buju kuwa atakuwa anapeleka mamake kijijini.
Haya, mpige makofi mdogo huyo. Nawasafirisha moja kwa moja mtazamaji katika Nguu za Jadi, kazi iliyoandikwa naye dadangu Profesa Clara Momanyi. Kijasho chembamba kilimtoka, angefanya nini iwapo navyo pia viliteketea? Vyeti hivyo ndivyo tumaini lake la maisha. Eleza muktadha katika dondo hilo, kisha mnieleze mbinu zinazojitokeza za kimtindo katika hilo dondo.
Maneno hayo ni ya mwandishi.
Maneno ya mwandishi.
Maneno hayo ni ya mwandishi Clara.
Naam.
Anamzungumzia, anamrejelea Mangwasha akiwa kanisani, katika kanisa la Mtakatifu Marko.
Anamrejelea Mangwasha
Hii ni baada ya wao kufurushwa kutoka Matango.
Hapana, hii ni baada ya Waketwa kuchomewa nini?
Kufurushwa nyumba za.
Nyumba. Piga darasa makofi nyote. Taja mbinu za kimtindo zinazojitokeza katika dondo hili.
Kuna mbinu za mtajo
Mbinu za kimtindo.
na pia kuna mdokezo.
Eleza namna balagha inavyojitokeza. Swali la balagha.
Eh?
Angefanya nini iwapo navyo pia viliteketea, sio?
Oh. Naam.
Ehe, taswira.
Taswira ni taswira hisi.
Taswira imejitokeza vipi mama?
Kuna taswira oni.
Taswira oni?
Tunaona kuwa wanasema kijasho chembamba kilimtiririka Mangwasha.
Ehe, sio? Piga makofi huyu mtoto. Katika fasihi siku zote swali la mwisho nawapa nyie ili mfunge hii sehemu. Wanasema kwamba katika Nguu za Jadi siwezi kuvunja mila, kwenda kutunziwa kama mtoto. Hamuoni sina kazi, sina chochote, nitawapa nini watoto wangu? Nani kasema hayo?
Maneno haya ni ya Mrima.
Anamwambia Mangwasha wakiwa na Lonare wakiwa hospitalini.
Kwa na Lonare.
Hii ni baada ya Mrima kutolewa mtaa wa majani na kupelekwa hospitalini, na kisha Lonare na Mangwasha wanakuja kumsihi arejee nyumbani.
Eleza namna utamaduni unavyojitokeza katika dondo hili.
Naomba urudie dondoo.
Haya, sikiliza kwa makini hapo. Nilikuwa nimekutajia. Siwezi kuvunja mila, kwenda kutunziwa kama mtoto. Hamuoni sina kazi, sina chochote, nitawapa nini watoto wangu?
Maudhui ya utamaduni inatokea ambapo Mrima anasema hawezi enda kulewa kama mtoto na mwanamke. Tunajua kwamba utamaduni ni mwanaume ndio anapaswa kulea jamii yake.
Mpige makofi, amejaribu sana. Baada ya talii zao za hapa na pale na kutathmini hili swala kwa kina, majaji watatueleza kama wameafiki watoto hawa ama wanafunzi hawa kutoka Simba na Chui swala hili la fasihi. Tuanze na Mwalimu Kombo.
Safi, na shukuru sana Galacha Mathias Momanyi katika awamu hii ya fasihi, baada ya kutoka kwenye Chemsha Bongo na bunge la mwanafunzi, ambapo uliweza kuwapa maswali ya mapisi, wakabaini kwamba kaunti ya Garissa ni kaunti ya 7 na Mandera nayo ikawa ni kaunti ya 9. Wajir nayo ikajitokeza kama kaunti ya 8 katika kitengo cha fasihi, ukawapeleka kubaini hasa vitengo mbalimbali katika kitabu cha Nguu za Jadi, na wapata kwamba Nguu za Jadi ambacho kitabu kimeandikwa na Profesa Momanyi, Clara Momanyi. Katika swali la dondoo wapata kwamba uliweza kuwauliza kijasho chepamba kilimtoka, ambapo aliweza kuwazia namna vyeti hivyo kwamba vyeti hivyo ndivyo vilikuwa matumaini yake. Hakika wapata kwamba haya yalikuwa ni maneno ya mwandishi, na wapata kwamba alikuwa anamrejelea Mangwasha, na Mangwasha alikuwa pale kanisani, na kwamba nini kilikuwa kimejiri. Wapata kwamba wakazi, yani Waketo, walikuwa wamechomewa makazi yao pale katika maeneo ya Matango, na hasa wakaweza kukimbia, na kwa Mangwasha alikimbilia pale kanisani ya Mabadini na wanawe. Na hapo kwamba akawazia kuhusu vyeti hivyo, kwa sababu kwamba alijua katika harakati za kupata ajira atavihitaji vile vyeti. Na katika kitengo hicho ukaweza kuwauliza wataje mbinu za kimtindo zilizokuwa zimejitokeza, na wakaweza kubaini kwamba kukuwepo na taswira, kuwepo na maswali ya balagha ambayo pia yalikuwa yamejitokeza. Na kwamba katika taswira kuna aina mbalimbali za taswira, ambapo kuna taswira oni, kuna taswira mguso na vile vile kuna taswira mwendo. Hapa katika aina hii ya taswira, kwamba tulikuwa taswira ambayo imebainika hapa ni taswira oni. Siwezi hasa kuvunja mila ya mila, na kwamba swali hili la mstari lilikuwa linamrejelea nani hasa? Lilikuwa linamrejelea Mrima, na kwamba Mrima ndiye alisema, na haya alikuwa pale hospitalini, alikuwa amepata afueni, wapata kwamba alikuwa ameokolewa pale ama ameokolewa pale Mangweni, ambapo alikuwa amepotelea pale hasa akipiga mtindi. Na wakati huo baada ya Lonare na Mangwasha kuweza kutokeza kupeleka hospitalini, akaweza kupata afueni. Kwa hivyo alikuwa na sita. Kwa sababu si gani ambazo zinajiri kwa mhusika huyu Mrima? Tunaona kwamba Mrima ni mtamaduni, vile vile ni mtu ambaye amewajibika, ni mwenye msimamo dhabiti, ni vile vile ni mwenye taasubi ya kiume, kwa sababu aliona kwamba alihitaji kuwa mwanaume kamili, si mwanaume, si gumegume tu kwenda kushirikia majukumu yake pale nyumbani. Kwa hivyo wanafunzi natumai wamejaribu katika kitengo hicho cha riwaya hii ya Nguu za Jadi, na kwa ujumla bingwa ndawapa 65, yani ba chanya. Nashukuru bingwa.
Asante sana Mwalimu Kombo, mpigie makofi. Anatufuatilia vizuri sana Mwalimu Anduvate Kilomita kutoka Moi Educational Center, anasema kazi safi zaidi mtazamaji. Anasema kila bahari shwari haibui mabaharia stadi. Tutaenda kwake jaji tusikilize Mokaya anasemaje.
Haya, asante kwa nafasi hii. Nitaangalia swali la Bembea ya Maisha, dondoo ambayo mlipatiwa kwamba maneno hayo ni ya Sara, alikuwa anamwambia Yona na kuwa walikuwa nyumbani kwao, na sababu ambayo alimwambia ni kwa sababu Yona aliona kuwa Sara alitaka kuwachonganisha na wanawe. Swali ambalo lilikuwa na shida ni swali la onyesha namna maudhui ya mgogoro yanavyojitokeza katika dondoo.
Lakini mwanafunzi ambaye alipatiana jibu kulingana na vile maudhui yanajitokeza katika tamthilia nzima, lakini swali lilitaka kuwa uonyeshe katika dondoo hiyo kwa wakati huo. Kwa hivyo mwanafunzi angechukua muda aelewe swali, na katika kitabu hicho cha Bembea ya Maisha naweza kuwapa alama 85.
Hongera sana, mpigie Mokaya makofi. Mpiga mbizi katika kina kirefu cha bahari siku zote aogopi ufuo. Kumbuka mtazamaji, hatujafika ufuoni, lakini tuko ukingoni. Hii ni Sanaa ya Kiswahili. Wakati usiokuwa mrefu utakuwa unajiunga naye Rashid Mohamed akuambie namna gani burudani inatesa katika ulingo huu wa Sanaa ya Kiswahili. Kumbuka wanafunzi hawa wamefanya lao, wamepanda pantosha, sasa wamevuna pankwisha. Asante sana, endelea kutazama Sanaa ya Kiswahili.
Naam, mtazamaji, baada ya kuweza kupata vitabu, uchambuzi, fasihi, bunge la mwanafunzi, karibu sana kwenye sehemu yetu ya mwisho. Na sehemu yetu ya mwisho daima dawamu huwa ni densi, mtu wangu. Hapa tunaachilia mziki, alafu wanafunzi wanatuambia vipi tunaweza zikwenda. Wanachukua hatua moja mbele, hatua moja nyuma, alafu wanarudi, wanafanya sijui nini, wanafanya sijui nini. Mtazamaji, ni ndani ya Sanaa ya kipindi kwenye KBC Channel 1. Karibu sana kwenye sehemu yetu ya mwisho ni densi, na nyuma yangu naona usimuone amefanya hivi ukafikiria tena pray. Ngoja ngoma ianze, ngoja mimi nitoke ngoma ianze, ngoja mimi nitoke ngoma ianze.
And I will love you today, tomorrow we happy, we sorrow today, tomorrow we mwananchi, we kolo today, tomorrow we block you, we follow. I will love you, love you. Ololufe mi, you know you always on my mind. I think about you every time, every time, every time. Kwako sihemi, olololo, Ololufe mi, you know you always on my mind. You know you always on my mind. I think about you every time, every time, every time. Kwako sihemi. Oh, hii nyimbo nimeimba tuicheze. Baby, baby, me and you. Wewe tu. So baby cheza. Oh, oh, cheza. Asa bangala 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 bangata. Balangata. Kurukutu. Acha cha cha. Achi chi chi. Wewe tu.
So dakta kabisa, mpenzi mtazamaji, nadhani umewaona wanafunzi wakiweza kunaingua hapo, kila mmoja na wake kwenye kibao kitamu sana chake Jux na Diamond Platnumz, Ololufe Mi, ndani ya Sanaa ya Kiswahili. Naam, basi mtazamaji, kufikia hapo hatuna budi kuikata mikatale ya kipindi hiki Jumapili ya leo. Kwa kweli kipindi kimependeza, wanafunzi wameonyesha weledi wa hali ya juu katika sehemu zote nne za kipindi hiki. Wanafunzi, hongereni. Naam, basi kwa niaba ya wote ambao wameweza kufanikisha kipindi hiki, timu ni kubwa, lakini niwashukuru tu walimu ambao wamevunja shughuli zao. Mtazamaji, kumbuka leo ni Jumapili, walimu wengine wangekuwa na familia zao labda Uhuru Park, ama pengine wangekuwa katika sehemu za kujistarehesha na familia zao, lakini wakaamua kuyaweka kando kuweza kutusaidia kuhakikisha kipindi kinasimama. Asante sana Mwalimu Liki Mike, John Ochieng, Lois Joel, Brano Gutu, Ronald Muongo, Joseph Asuna, Charity Makori na jaji wetu Molin Mokaya. Hadi Jumapili ijayo kwenye kipindi sawa na hiki, shule tofauti. Mimi nimekuwa mtangazaji wako, jina langu naitwa Rashid Mwamkondoa.
Barabara mtazamaji, kumbuka waganao ndio wapatanao, waondokao ndio wakutanao. Hapa ndio siku kama leo Jumapili, dakika ni 22 sekunde 12, ikiwa basi tumekupatia burudani ya kukata na shoka. Talanta zimeonekana, wamekuonyesha kwamba wao ni watoto wazaliwa kama mzazi wao. Ndio sababu wanakuambia siku zote kwamba umbwa msasi mkali ni wakali kama yeye. Basi imekuwa ni furaha isiyo kifani, imependeza zaidi, lakini huu si mwisho.
Ni mwanzo unaoanza mwisho. Chambilecho Profesa Said Ahmed Mohamed inapendeza zaidi kuliko nyama ya nyongeza. Jina langu ni Double M Mathias Momanyi, nasema asante sana wanafunzi kwa wote ambao wameshiriki na wote ambao wamesindikiza. Imekuwa kazi safi zaidi.
Heshima nasimama, kujificha sikubali, nitamke hima hima, mambo yalo ya kweli. Bayana neno nasema, tutukuze Kiswahili, Kiswahili kitukuzwe, kwani lugha ya taifa. Baba, mama na vijana, ndugu zangu wa dhama, lugha kitu cha maana kwa kila nchi heshima. Watu wanapokutana bila lugha watakwama. Kiswahili kitukuzwe,